A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Tunaendelea kuhusiana na madhambi, hatari ya ndimi. Kwa tunazungumzia kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina elimu, yani kuzungumza mambo ya kidini, fatwa za dini, mambo ya aqida, mambo ya fiqh, mambo ya kiimani pasina kuwa na elimu. Tukaona aya kadhaa ambazo zinaonyesha ubaya wa hilo. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna dhalim kuliko ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo au akazipinga aya zake za Mwenyezi Mungu, bila shaka hawafaulu ambao ni madhalimu. Hizo ni baadhi ya aya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tukadhibu alayya, msinikadhibishe, msiseme uongo kwangu, kwa sababu mwenye kusema uongo kwangu aingie motoni. Hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema uongo kwangu basi achague sehemu yake motoni. Hadithi nyingi, aya nyingi ambazo zinazungumzia ubaya wa kuzua, kusema uongo katika dini. Ni jambo baya ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallama wamelikemea kwa ukali mno. Kwa nini? Kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu. Dini ni ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndo aloweka sheria kwenye dini hiyo, taratibu mbalimbali, na akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mwalimu. Sheria hizo akaziweka ndani ya kitabu ambacho ni Qur'an. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hana ruhusa ya kusema tu jambo akaliweka kwenye dini. Hapana, ni wahi anaopewa na Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kama lipo Mtume amelizungumza kwenye dini kwamba ni sheria, basi paka Mwenyezi Mungu alikubali. Mtume anasema man hadatha anni bihadithi, mwenye kunizungumzia hadithi yoyote akijua ni ya uongo, basi yeye ni moja ya waongo. Kwa ufupi, yani ni jambo baya mno, hata katika mazingira yetu tu ya kawaida. Ndani ya nyumba ya mtu huwezi kwenda kuweka sheria jambo lako, hapana, mpaka umsikie mwenye nyumba anasemaje. Utaishi kama anavyotaka mwenye nyumba. Huwezi kuingiza utawala wako ndani ya utawala mwingine. Uislamu ni utawala uko ndani ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwingine anayeruhusiwa kuingiza jambo lolote kwenye dini, na dini ilishakamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini imekamilika, haihitaji nyongeza wala haihitaji kupunguzwa. Vile vile ilivyo itabaki vile vile bila kuongeza wala kupunguza. Huo ni mlango ambao ulikuwa unazungumzia kuzua katika dini au kuzungumza katika dini jambo ambalo huna elimu nalo. Tuzungumzia jambo lingine, ma yamtazu bihi alkadhibu ala rasulillah, ma yamtazu bihi alkadhibu ala rasulillah min alwa'idi ala man kadhaba ala ghairihi wa hakama alkadhiba alayhi sallallahu alayhi wasallam. Alkadhibu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fahishatun adhima, kusema uongo
Dawa ujitahidi
kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo chafu, jambo ovu kubwa.
kidogo kuondoka.
Wa mubiqatun kabira, na ni jambo la kumwangamiza mtu kwa hali kubwa mno. Walakin la yukafaru bihadha, lakini mtu hawi kafiri kwa kuzua jambo katika dini, illa an yastahillahu, wa hadha madhhabu aljamhur. Jamhuri wanasema hivyo. Lakini kauli nyingine anasema alkadhibu alaikum, kadhibishia mtume, kumzulia mtume sallallahu alaihi wasallam, yukafiru, anakuwa kafiri mtu anayefanya kwa makusudi. Kwa hiyo kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza hawi kafiri, kauli ya jamhuri. Kauli ya pili inasema kama amekusudia anakuwa kafiri. Anayemzulia mtume sallallahu alaihi wasallama kwa makusudi anakuwa kafiri katika baadhi ya kauli za wanachuoni. Anasema Imam Ibn Hajari, alkadhibu alaihi, kumzulia mtume sallallahu alaihi wasallama, kabira, ni katika madhambi makubwa. Walkadhibu ala ghairihi, na kusema uongo kwa mtu mwingine, saghiratan faftaraka, kumzulia mwingine jambo uongo ni katika madhambi madogo, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam kumzulia ni katika madhambi makubwa. Anasema mwenye kumzulia uongo mtume kwa makusudi katika hadithi moja, fasaka, anakuwa fasaka, anatoka katika dini. Waruddat riwayatuhu, na zile riwaya ambazo anazileta zote zinakuwa hazikubaliki. Wabatala alihtijaju bijamiiha, na inakuwa ni batili dalili an hadithi zote alizozileta inakuwa ni batili kutolea hoja. Kuna baadhi ya watu wamezua hadithi kwamba amesema mtume, lakini kumbe sio mtume, ni wao wenyewe. Bahati nzuri ni kwamba somo la hadithi, wale ambao wamezihifadhi hadithi, waliozibeba hadithi, sio kwamba wamezibeba kwa sababu ya juhudi zao sana, au kwa sababu wamesoma sana, ila ni mauhiba. Mwenyezi Mungu amewachagua watu maalum wa kuyalinda na kuyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwahifadhi watu 2000, 3000 wote wakakaa kichwani mwako, na ukahifadhi huyu Muhammadi, hadithi zake zinakuwa ni Muhammadi, juu yake ni Ali, juu yake ni Saidi. Muhammad anajulikana nani? Saidi anajulikana ni nani? Na Ali anajulikana ni nani? Mmoja mmoja anawajua watu 3000, 4000. Sio kwamba ni usomaji sana, ila ni mauhiba. Mwenyezi Mungu amewachagua watu maalum wa kuyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyoyahifadhi maneno yake Qur'ani, akachagua watu wa kuyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, maana yake ni kumzulia Mwenyezi Mungu uongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa, Mtume hatamki uongo, in huwa illa wahyu yuha, anapewa wahi Mtume ndo akazungumza, ima wahi wa Qur'ani kupitia Jibril au wahi wa ilhami. Mwenyezi Mungu anamuwekea maneno ndani ya moyo wake, alafu mtume akayatamka kwa ulimi wake. Hadith kudsi, hadith nabawi, zote ni wahi kupitia mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakayesema hadithi kumzulia mtume, maana yake amemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongo kwa ujumla, uongo aina yote, hukumu yake.
Imamu Nawawi rahimahullah anasema hadithi nyingi ndani ya Qur'ani zimejumuisha na kutoa jawabu la jumla kwamba uongo ni haramu kwa ujumla wake. Wa huwa min qabaihi dhunubi, ni katika madhambi mabaya. Wa fawahishi aluyubi, ni katika aibu mbaya. Wa ijma'u al-umma, na ijmaa kongamano la wanawachuoni au umma wote, munaqid, wameungana ala tahrimihi, kwamba uongo ni haramu, pamoja na dalili mbalimbali ambazo zinaonyesha hivyo. Kisha akasema Imamu Nawawi, wayakfi fi tanfiri minhu alhadith almuttafaq ala sihhati an Abi Hurairah, inatosha kwamba uongo ni haramu hadithi moja tu ambayo wameafikiana watu hadithi kwamba ni hadithi sahihi, hadithi kutoka kwa Abu Hurairata radhiallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za munafiki ni tatu, alama za munafiki ni tatu. Hadithi wengi tunaijua. Alama za munafiki ni tatu. Ya kwanza, akizungumza anasema uongo, mazungumzo yake akizungumza tu inajulikana ni ya uongo. Lakini wa idha waada akhlaf, akiahidi ana khalif, hatekelezi ahadi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa anafanya hiana. Hadithi moja tu hii inatosha kwamba uongo ni jambo baya, ni tabia mbaya, ni sifa mbaya, sio sifa ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu au muumini. Anaweza akawa muumini akaiba, akakosea, akaiba, wakasengenya, lakini sio kusema uongo. Uongo ni tabia mbaya mno. Uongo ni tabia mbaya mno. Hadithi mbalimbali za kuonyesha ubaya wa kusema uongo, kwa uongo kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usisimamie jambo ambalo huna elimu nalo. Hakika masikio, macho na vifua vyote mbele za Mwenyezi Mungu vitaulizwa. Masikio yataulizwa yalisikia nini, macho yataulizwa yaliona nini, vifua vyetu vitaulizwa vilielewa nini. Kila kiungo chetu kitaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine Mtume anasema, inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unamuongoza mtu kwenda katika wema, na wema unamuongoza mtu kwenda peponi. Na hakika mtu atakuwa ni mkweli mpaka atakuwa mkweli na anatangazwa kwamba ni mkweli duniani na akhera. Na uongo unaongoza kwenda katika uovu, na uovu unamuongoza mtu kwenda motoni. Na mtu atabaki kuwa ni muongo mpaka ataandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba fulani ni muongo. Hizi ni hadithi zinazoonyesha ubaya wa kusema uongo, kemeo, vitisho, ili watu wasijiingize katika tabia za kusema uongo. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wenye sifa za imani mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as-sadiqin, na muwe miongoni mwa watu wa kweli. Uislamu nataka Waislamu wao wa kweli. Mtume anasema alaikum bisidq, jilazimisheni kuwa wa kweli. Hakika ukweli unamuongoza mtu kwenda katika wema, na wema unamuongoza kwenda peponi. Na mtu hatoacha kuwa ni mkweli mpaka ataandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba fulani ni mkweli. Na kinyume chake, jiepusheni na uongo. Hakika uongo unamuongoza mtu katika uovu, na uovu unamuongoza kwenda motoni. Na hatoacha mtu mwenye kusema uongo na anajihusisha na uongo mpaka ataandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba fulani ni muongo.
Biashara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albayi'ani bil khiyari, wanaouziana wawili wana hiari kwenye makubaliano ile bei, ma lam yatafarraqa, maadamu hawajaachana. Wanauziana kitu, mapatano, punguza, ongeza, kuna dosari fulani, mpaka wakaelewana wakauziana. Hilo lifanyike wakiwa kwenye kikao kimoja kabla hawajaachana. Au qala hatta yatafarraqa, au mpaka wa tofautiane, huyu aende zake na huyu aende zake, bei imeshakamilika hapo. In sadaqa, ushahidi wa hadithi, wakiwa wakweli kwenye kule kuuziana, wakawa wakweli, wabayana, na wakabainisha dosari kwenye bidhaa wanazouziana, wakabainisha kila kitu. Bwana, nakuuzia simu, lakini simu hii ina tatizo la kuzimika zimika, simu hii haina memory card, simu hii, yani wakabainisha aibu zote. Mtume anasema wakiwa wakweli, wakabainisha kila kitu, basi burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa wote wawili kwenye biashara yao. Lakini wakificha ukweli na wakasema uongo, wataondolewa baraka kwenye ile biashara yao. Na hili tunaliona zama zetu, yani biashara nyingi zinafanyika, watu wakatawanyika, lakini faida zinakuwa ndogo, mauzo yanapotea. Almuhimu yani watu wakadhaniana vibaya, kumbe tatizo ni uongo tunaoingiza kwenye zile biashara zetu. Amenunua shilingi 1000, lakini ataapa viapo vyote kwamba nimenunua 1500 ili akuuzia 2000. Wallahi nimenunua 1500, kumbe kanunua shilingi 1000. Ameuziwa tu hapo hapo alipo. Wallahi nimetoa Dar es Salaam, Zanzibar hivi hivi, Tanzania hamna. Yani aape tu ili uamini, ili utoe malipo au gharama kubwa. Kwa hiyo biashara zetu zinakosa baraka kwa sababu zina uongo mwingi. Yaani kama wapo wa kweli kwenye biashara katika 1000 labda ni mmoja. Wengine wanakusudia kabisa kusema uongo. Siku moja nilienda kununua simu miaka ya nyuma kidogo pale barabara ya 15, barabara ya Taifa Road. Kulikuwa na duka la mtu mmoja pale. Mimi namjua, kumbe naye ananijua. Msalimia vizuri. Kuna simu nilikuwa nimeiona. Kafika nikamwambia unaitaka hii simu, akaniambia hii simu sawa, shilingi ngapi? 60,000. Lakini nilisikia kuna za kweli na kuna fake. Nilisikia hivyo. Nikamuuliza, lakini hii simu ni original eh? Akaniambia unaionaje wewe? Simu original hii. Akanitamkia hivyo. Basi mimi nikamwamini. Ilikuwa kama saa 6 hivi mchana. Nikamlipa hela. Akaniambia ukaichajisha masaa 6. Wakati huo sio simu hizi za smartphone, ilikuwa simu za laini 3. Akaniambia ukaichajisha masaa 6. Nikamwambia sawa. Nikaiweka kwenye chaji kuanzia saa 6:30. Imechaji hadi kesho asubuhi haijajaa. Inapeleka tu. Asubuhi tukaenda msafara wa dawa Lushoto. Sijamrudishia bado. Kutoka hapa mjini mpaka kufika Lushoto haina chaji. Tuku tukafanya dawa kula siku 2, nikarudi, nikamwendea pale dukani. Nikamwambia samani bana, hii simu nimechajisha lakini haikujaa. Na baada ya muda mfupi tu imeisha chaji. Akaniambia kwani wewe hujui simu? Ananiuliza swali. Wewe hujui simu? Nikamwambia mimi sijui, na nilikuuliza, je, hii ni original au ni fake? Nilikuuliza hivyo.
Sasa kwa ufupi, simu yako bana sio nzima. Akanambia mimi siwezi kukubali kurudisha. Nikamwambia kwa hiyo ulijua kwamba hii sio original? Akanambia sasa watoto wangu watakula wapi? Wallahi aliniambia hivyo. Watoto wangu watakula wapi? Nikamwachia hiyo simu nikaondoka mpaka leo. Ha? Aya, ayuze tena. Ananiambia kabisa wazi, watoto wangu watakula nini? Bila kusema uongo, si ndo maana yake? Kwa hiyo ndio biashara ziko hivi. Yaani mtu anajua kabisa hiki kitu sio kizima, lakini anakuuzia. Wewe mwenyewe huko utajuana. Kishapita siku tatu, siku mbili, ukirudi anakuruka. Ndio maana biashara zetu zinakosa baraka. Mtume ameshasema fa in sadaqa, wakiwa wa kweli na wakabainisha dosari kweli wote, basi Mwenyezi Mungu atawabariki. Kinyume chake, wakificha ukweli wakasema uongo, wanaondolewa baraka kwenye kile kitu. Na tumefeli wengi kwenye swala hili la biashara. Miaka ya nyuma pale Arusha nilipewa darasa baada ya asri, nikawa nafundisha mambo ya biashara. Siku ya kwanza, siku ya pili watu walijaa, siku ya tatu, siku ya nne walikimbia wote. Mmoja aliniuliza, kwa nini umefikiria kufundisha mambo ya biashara? Wewe si mambo yapo kwenye dini? Basi siku mbili tu, siku ya tatu, sababu kila mmoja alijijua anaguswa. Biashara za riba Waislamu tunafanya, biashara za kuficha ukweli tunafanya. Yaani muhimu mtu apate faida bila kujali faida hiyo inakuja kwa njia gani. Aseme uongo, akudanganye, akuvutie kwa namna yote, ununue tu. Biashara zote tulizokatazwa tunazifanya. Tumekatazwa kama mtu anauziana na fulani, wewe usimuite mpaka washindwane ndio muite. Lakini nenda hapo tangamana. Unaenda na mfanya biashara, unazungumza naye hivi, shilingi ngapi? Shilingi 1000. Mwingine, njoo kwangu mimi nitakuuzia 500. Anakutoa kule. Biashara ziko hivyo. Kuwapokea wakulima kutoka vijijini wanakuja na machungwa na maembe na mihogo na mikaa, kuwapokea, halafu namwambia kaa hapa, nataka shilingi ngapi? Nataka ili gunia shilingi 30,000. Mwambia sawa, kaa hapa. Mpaka aje aliuze siku tatu, ataliuza 50,000, wewe atakupa 30,000, lakini utakuwa umetumia zile siku tatu 10,000, 15. Kwa hiyo hata kama utauza 30,000 bado amepata hasara. Mtume anasema mtu wa kijijini aingie auze mwenyewe, akiuza shilingi 10,000 aondoke, si cha kwake mwenyewe, auze aondoke zake. Lakini sio wewe wa mjini wampokee ule mzigo. Unauza shilingi ngapi? Haya machungwa anauza shilingi 20 20, sawa. Wewe naambiwa tulia hapo. Yeye anaanza kuyatafutia bei, kuyauza shilingi 50 50. Atauza muda mrefu, mengine ataharibika mpaka utachelewa, mpaka anakuja kuuza kwa bei zake. Hata akikupa tayari ushatumia hela nyingi. Mtume amekataza biashara hii kabisa. Amekataza kuchumbia mahali ambapo tayari kumeshachumbiwa, mpaka yule apewe jibu, tumekukatalia, naona wewe uende. Lakini mtu anajua pale pamechumbiwa na yeye anaenda. Anaenda na dau kubwa ili mwenzie akataliwe akubaliwe yeye. Miamala mingi, uongo umejaa kiasi kikubwa, kwa hiyo baraka hamna. Sio wakulima, sio wafanyabiashara, sio wafugaji. Watu hawajali afya za watu, wanajali apate faida.
Wafugaji wanaambiwa ukimpa dawa ng'ombe maziwa usiyauze ndani ya siku 7, lakini atauza ndani ya siku 2. Anamuuzia mtu huko, anajua atajua mwenyewe huko, yeye ashauza kashaondoka. Afya yako huko utajuana nayo mwenyewe. Wauza mboga mboga wanaambiwa ukipiga dawa mpaka siku 7 zipite, lakini ndani ya siku 2 akipiga dawa, wengine wanapiga dawa siku hiyo hiyo na kwenda kuziuza siku hiyo hiyo. Siku moja pale Mahadi Imam Shafi kulikuwa na watu wanalima mboga mboga jirani. Siku akaja na mchicha, wakatwambia huu mchicha leo hatuwauzii nyinyi, tunaenda kuuza huko mbali. Kwa nini? Sema huu tumeupiga dawa, huu, afu kaonekana kijani kibichi, majani yamechanua vizuri, tutaenda kuuza mbali, lakini hapa hatuuzi, karibu. Tuishie hapa. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallama anaamrisha kuwa wa kweli kwenye kila jambo, tuwe wa kweli.